Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Mtazamaji wetu mtukufu, katika kuendeleza silsila ambayo kwamba ni ya Rabiu Thani, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutuma Aba Ubaida bin Jarrah radhiyallahu anhu katika dha qusatin, ama katika kumtuma katika sehemu ambayo kwamba ni mtaa ambao kwamba ulikuwa unaitwa katika jina ambao kwamba ni dha qusatin. Rasulu sallallahu alaihi wasallam katika kuendeleza katika ulinganizi wake ikafika katika mwaka ambao kwamba ni wa tisa baada ya mwaka wa sita kutuma Aba Ubaida, mwaka wa tisa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi ambao kwamba ni wa Rabiu Thani akamtuma Ali radhiallahu anhu katika sehemu ambayo kwamba inaitwa Atai. Katika hii sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni kumtuma Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu katika zile nyumba ambazo kwamba ni za Tai kama ilivyokuwa ni kuelezwa na wanatarehe. Asema katika hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Ali radhiallahu anhu akawa nimekuambia, hakika wewe utakwenda na kundi katika sehemu ambayo kwamba ni ya Tai, na ilikuwa ni katika mwezi ambao kwamba ni wa Rabiu Thani, na utakapofika katika Tai, kumbuka kwamba hawa watu wengi wao ni washirikina, wengi wao hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sehemu ambazo kwamba utakazozipata ama katika hiyo nyumba ambazo kwamba utakokuwa ni mwenye kuwatembelea zile nyumba zao, hakika kuna baadhi ya masanamu na utapata kuna sanamu ambalo kwamba ni la falsa, katika sanamu ambalo kwamba lilikuwa mashuhuri kama pia vile vile katika utaona katika wale ambao kwamba wanaabudu katika zama ambao walikuwa wanaabudu katika zama ambazo kwamba ni za Nabiyullahi Nuh. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaelezea na akawa ni mwenye kusema kwamba wasiwe ni wenye kuacha Lata wal Uzza, ama pia vile vile wasiwe wenye kuacha Yaghutha wa Yauka wa Nasra, wasiwe ni wenye kuacha haya baadhi ya masanamu ambayo kwamba yalikuwa katika zama ambayo kwamba ni za Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Na mtindo wa kuabudu masanamu ni mtindo ambao kwamba ulikuwa kuanzia zama hizo na ni mtindo ambao kwamba bado unaendelea mpaka hivi sasa. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu baada ya kuelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watapata sanamu ambao kwamba ni la falsa, anasema kuwa pia vile vile na uwe ni mwenye kulivunja sanamu katika sanamu kama hili. Na yapo mafunzo katika sehemu kama hii kwamba haiwezekani kama wanavyosema watu wanachuoni kwamba daful mafasid muqaddamun ala jalbi almanafi', kuondoa madhara kunatangulizwa kuliko kuanza kuleta manufaa. Sasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anaambiwa kwamba vunja katika yale ambayo kwamba ni masanamu, kisha sasa ndio muwai wenye kuwafahamisha kwamba kwa nini yamevunjwa yale masanamu na kwa nini hali kama hii. Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kwamba watu wamekwenda siku ambayo kwamba ni ya Eid, wametoka wakaacha yale ambayo kwamba ni masanamu, Ibrahim alianza kuvunja yale ambayo kwamba ni masanamu, kisha ndio baadaye wakaulizana, man faala hadha bi alihatina, nani alofanya hivi katika wale ambao kwamba ni miungu yetu. Ndio Ibrahim akawa ni mwenye kuambia, je, hal yasmaunakum id tad'un, wanasikia mnapokuwa ni wenye kuyalingania. Kwa hivyo utaona kwamba kuondoa madhara kunatangulizwa kabla ya kuleta manufaa. Haya yote ni misingi ambayo kwamba pia katika nyumba zetu ni misingi ambayo kwamba ni ya kufanya kwamba unaona kitu kina madhara, kiondoe kile kitu ambacho kwamba kina madhara, sasa waletee katika yale ambayo kwamba ni ya faida. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anaingia katika sehemu ambayo kwamba ni ya Tai na anakuwa ni mwenye kuvunja yale ambayo kwamba ni masanamu, na hii ni kupitia katika mifano ambayo kwamba pia Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuhusu Nabiyullahi Nuh, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauka wa nasra. Masanamu ambayo kwamba ni matano yalikuwa katika zama ambayo kwamba ni za Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Ali akawa ni mwenye kuingia katika sehemu kama ile, na hapa Ali bado ni barubaru katika huu mwezi ambao kwamba ni mwezi wa nne ambao kwamba ni wa Kiislamu. Ali radhiallahu anhu akaingia na akawa ni kufagilia katika sanamu ambalo kwamba lilikuwa katika mji ambao kwamba ni wa Tai, na wakawa ni wenye kuwalingania wale ambao kwamba walikuwa wamepinda kiakida. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.